Na mtazamaji, hujambo na karibu kwenye habari hizi za kutoka mashinani Jumapili ya leo tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia ikizingatiwa kuwa hapo kesho wanafunzi wa darasa la 8 pamoja na gredi la 6 watakuwa wanaanza mitihani yao ya kitaifa. Ni baadhi tu ya habari ambazo tumekuandalia kwenye habari hizi, lakini mwanzo tupate vidokezo.
Mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara nne na katika vyama ambaye tulikuwa na Mheshimiwa Rais, hii kiti tafadhali mujenge Mheshimiwa Deko.
Kinyang'anyiro cha kumtafuta mbunge wa eneo bunge la Garissa mjini kimeshika kasi, huku Aden Duale akimuunga mwaniaji kupitia chama cha UDA Abduwak Sultan.
Most of the children come from very humble grounds. They are those who don't even carry food. And during the exams, we are very sure that they will pass.
Wanafunzi 73 kutoka shule ya Naka, kaunti ya Nakuru kupata chakula cha msaada wakati ambapo wanakalia mtihani wa KCPE hiyo kesho.
All the way to where you are to confirm that the beneficiary of this delta that we are awarding under the 30% special group is actually going to the real individual that has been indicated in the documents.
Gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok atoa onyo kali kwa makampuni yanayojinufaisha kupitia watu wanaoishi na ulemavu kuomba zabuni. Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Tusemezane kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @LookupTV. Kinyang'anyiro cha kumtafuta mbunge wa eneo bunge la Garissa mjini kimeshika kasi huku koo mbalimbali za eneo hilo zikiwateua wanasiasa watakaong'ang'ania nafasi hiyo. Aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Aden Duale, ambaye ni waziri wa ulinzi, amewataka wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono mwaniaji wa UDA Abduwak Sultan Deko.
Bas. Deko wangu sana certificate UDA. Agreed as a party. We have Major retired Deko Mohamed ndio candidate wetu wa UDA katika by election ya tarehe 5 mwezi wa Januari 2023. Mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara nne na katika vyama ambaye tulikuwa na Mheshimiwa Rais, hii kiti tafadhali mujenge Mheshimiwa Deko.
My brother Mheshimiwa Duale kwa kuleta jamii yangu pamoja ili tukue na one candidate kwa hii election ya by election ya 2013. Tunashukuru Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kupatia yeye kiti ya uwaziri. Na pia hapa Garissa tumepata fursa ya kupata permanent secretary. Sisi kama Garissa Town tunashukuru serikali, nashukuru chama yangu, na mimi nitahakikisha mkisimama na mimi inshallah tutadeliver hii seat kwa jina ya UDA.
Na kwingineko, wanafunzi 73 kutoka shule ya Naka, kaunti ya Nakuru wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja la kijamii kuchangia vyakula watakavyokula wakati wa mtihani wa kitaifa wa KCPE unaoanza hapo kesho. Mchango huu unajiri wakati baa la njaa linaendelea kukithiri katika kaunti mbalimbali humu nchini. Grace Mureithi na habari kamili.
Watahiniwa wanaofanya mtihani wa KCPE wa mwaka huu katika shule ya msingi ya Naka katika vitongoji vya Kivumbini, eneo bunge la Nakuru mjini, wanafurahia chakula cha msaada na maji ya chupa bila malipo, ufadhili unaotoka katika shirika la Yawi. Mkurugenzi mtendaji wa Young African Women Initiative Fidelis Karanja amesema hatua hiyo inalenga kuwasaidia watoto kutoka jamii maskini ambao ndio wengi katika shule hiyo na ambao hawana uwezo wa kununua chakula wakati wa mtihani.
This afternoon we are grateful that we are able to come to Naka Primary School, and this day we just wanted to Pray with the children, to pray for them for their exams. We also wanted to encourage them is that they can have lunch for the next 3 days as they sit for their exams, and to wish them success. And we are very sure that this is a good gesture, as they have said, and we are sure that they are going to focus with their exam without stress or wondering what will you have for lunch, what will you have going to have for tea break.
Wakati wa shughuli hiyo, Karanja amehusisha matokeo mabaya katika baadhi ya shule za umma na viwango vya juu vya umaskini.
Most of the children from Naka Primary, they come from informal settlement like Canyon, Murogi, and other slums. And we know that sometimes food is a luxury in those families. And as much as we would want them to pay for the food, and sometimes it's not possible. I believe that there's a misconception about urban schools. People think that there is no hungry families in urban centers or in urban areas. But for sure, children who are coming from informal settlement or slums, they do not have a regular meal.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Naka, Susan Wahome, amelishukuru shirika hilo kwani mchango huo wa chakula ni faraja kwa wazazi wengi ambao sasa wataweza kushughulikia masuala mengine ya nyumbani.
This afternoon we are so grateful for the food that has been brought by Yawi. This one will make a very big change in Naka, and because most of the children come from very humble grounds. There are those who don't even carry food, and during the exams, we are very sure that they will pass because they'll have something to eat.
Kwa watoto hao wanaotoka katika makazi duni ya Canyon, Murogi, Bondeni, Free Area na Abongolowea, msaada kutoka kwa Young African Women Initiative umewafikia kwa wakati ufaao.
I thank Yawi for the gift that they gave to us. We are going to sit for our exam. We are thanking them.
Nawashukuru Mungu awabariki. Natarajia kupita.
Grace Muriithi, Runinga ya Look Up.
Gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok ametoa onyo kali kwa makampuni yanayojinufaisha kupitia watu wanaoishi na ulemavu kuomba zabuni. Barchok amesema utawala wake utafanya kazi kwa ukaribu na serikali ya kitaifa ili kuimarisha sera na mfumo wa kisheria ili kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu, vijana na wanawake wananufaika na mgao huo wa zabuni wa asilimia 30.
In adhering to the 30% access to the government opportunities, and this one we have to find a way, a structured way of ensuring that we comply with that. The only thing that I think we need to liaise with our friends and partners is people should not take advantage of this group. Because sometimes they register, they take the documentations, but the person behind that is not supposed to be actually getting those tenders. So they use your name and then they give them 100 shillings or 1,000 shillings and it goes with millions. So that is not fair. Let us find a way so that once we communicate from our department, we do assessment all the way to where you are to confirm that the beneficiary of this tender that we are awarding under the 30% special group is actually going to the real individual that has been indicated in the documents. I think that one we need to do that, and I will be following. Waziri CC Finance is here, so we must comply because they normally even give periodic reports. Eh? So we must ensure that it is not only on paper, but gets to that person.
Sasa kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira ni kuwa gavana wa Makueni Mutula Kilonzo ameongoza makundi tofauti tofauti wakiwemo wanafunzi katika upanzi wa miche 20,000 maeneo ya Uteneni, eneo bunge la Mbooni. Serikali ya kaunti hiyo inapania kupanda miche 200,000 msimu huu wa mvua kama mpango wa kuhifadhi mazingira na kuzuia madhara yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumeanza katika mashule na katika sehemu ambazo ni za umma kupanda miti Ili kwanza tuhamasishe watu wa eneo hili kwamba miti hii inafaa kutunzwa. Eneo kama hili ambayo tumepanda miti leo na miti ambayo imepandwa katika eneo la Mbooni ikiwa ni 22,500 ni miti ambayo ikitunzwa baada ya miaka miwili mitatu kutakuwa tumebadilisha hali ya anga. Na ninauliza watu wa Makueni kwa jumla tutunze miti hii. Kuna mpango wa serikali wa kupatia wananchi miti ya matunda, matunda ya avocado, matunda ya maembe, matunda ya machungwa, kwa sababu kuna wafadhili ambao watakuwa wakitufanya kitu kinaitwa assessment, watupatie pesa kulingana na matunda ambayo tumeyapanda. Tupate kitu kinaitwa carbon credit rating ya Makueni. Carbon credit rating yetu ikiongezeka, tutaweza kupata fedha ambazo tutafanya vitu nyingi ambazo ni za maendeleo.
Ukiangalia hii kongamano limepita juzi la COP27, utaona kwamba mataifa ya dunia yalikusanyika kwa pamoja ili tuweze kupigana na hii janga la ukame na mambo ya climate action. Kwa hivyo tunahimiza kila mtu aweze kupanda mche kila msimu wa mvua.
Tumeteseka njaa, lakini kuanzia leo tunaona mvua imeingia. Saa hii tunaendelea na kupanda miti juu tuendelee na kupalilia tupate mvua wakati mvua inakuja ikuwe nyingi huku saidi za kwetu.
Kama mwananchi wa Mbooni tunasema ni vizuri tuendelee hivyo upandaji wa miti katika kaunti yetu ili tuweze kuboresha taifa letu.
Na sasa kwenye habari ya kuhuzunisha ni kuwa wanafunzi watatu wa chuo cha mafunzo cha Rift Valley mjini Nakuru wamepoteza maisha yao kwenye ajali katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo iliyofanyika majira ya alfajiri ilihusisha gari la abiria na lori lililokuwa likielekea mjini Nakuru, huku manusura wakiendelea kupokea matibabu kwenye hospitali moja mjini humo.
So this morning at around 6:30 a.m., there was an accident at Ngata Bridge. This matatu vehicle, which was coming from Nakuru direction towards Eldoret direction, and it carried passengers. Now, on reaching at Ngata Bridge, there was another motor vehicle which was coming from the Eldoret side, but it failed to keep the proper lane. So out of that, it ramped into the matatu vehicle. And now this vehicle was reportedly a trailer, so it never stopped. Out of that accident, 3 passengers succumbed, 7 got injured. The police were told immediately. They rushed the injured passengers to the hospital, but they are undergoing treatment. The driver of the trailer never reported at the station, neither the trailer cannot be traced. So we are appealing to the members of the public who could be sighting this trailer anywhere to report to the police.
Naam, tunasema makiwa kwa familia ya wanafunzi hawa watatu. Mtazamaji, kufikia hapo tunachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke manake tunarejea na mengi zaidi.
Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experienced, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za kutoka mashinani. Tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Wabunge wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Seneta Samson Cherargei wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuwatetea makamishna wanne wa tume ya IEBC wanaochunguzwa kwa tuhuma za kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa Agosti 9. Makamishna hao wanatarajiwa kufika tena mbele ya kamati ya sheria bungeni hapo kesho.
Tumeona ndugu yetu kiongozi wa Azimio amesema kwamba hii mambo ya kubadilisha IEBC. I want to say it here in Nandi and request Raila Odinga and his team to allow the constitutional processes to take place. Hatutaki watu wanaenda bunge kusumbua wabunge wakifanya kama Cherera na wale walifanya makosa kinyume na sheria, sheria ifuatwe. Kama hawakufanya makosa, sheria itaamua.
Tumeona jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kuna petition ambayo ilitoka kwa raia ikakuja bunge kwamba wale maafisa wanne wa IEBC ambao walikaidi wakati wa uchaguzi, wale tunaitanga the four Chereras. Hiyo petition ilifika bunge. Nataka kumuuliza Raila aajie nafasi bunge ambaye ilibuniwa kwa constitution ya nchi ya Kenya, na yeye alikuwa kipaumbele kuleta hizi constitution. Wapatie nafasi bunge wasikie matakwa ya wananchi na ile petitioner. Iwapo hiyo wakipata haki ya kwamba waende nyumbani, hatuna budi waende nyumbani.
Naam, sasa kwenye spoti ni kuwa wiki ya pili ndani katika kinyang'anyiro cha ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini FKF Premier League itawakutanisha mahasimu kutoka timu mbalimbali. Kwanza kabisa Kariobangi Sharks watawalika wanajeshi wa Ulinzi Stars mida ya saa 8, kisha mabingwa